Masala ya kuzungumza kwa nini kumewekwa hili jengo. Nafikiri Ustadhi Ismail ameeleza wazi, haihitaji swali kwa nini tumejenga hili jengo, na wallahi ni fahari kwamba yeye ni miongoni mwa watu ambao wamesilimu. Sasa mimi naomba nichukue nafasi hii kuunganisha hiyo sehemu ambako Ustadhi Ismail ameongea. Naomba niwakaribishe ndugu zangu wawili kutoka maeneo ya Nairobi. Kila mmoja naomba nimpe dakika 4, na msikasirike ndugu zangu, naomba niwape dakika 4 peke yake, watu waweze kujua kwamba naam, kweli kuna ndugu zetu ambao wamekuja kutoka mbali na Mombasa. Taanza na ndugu yetu Yusuf Wambugwa Wambugu. Oh, afwan. Je, atatuambia tofauti ya hizo Mbugu na Mbugu. Ustadh Yusuf, kisha baada yake
Abubakar, hakuna neno. Pia mimi si mzungumzaji sana siku hizi. Kwanza tunamshukuru Allah kwa ajili ya siku hii ambayo ametupatia, japo kwa uchache Allah akatupatia waliokuja wakahudhuria jambo hili ambalo ni muhimu kuliko jambo lingine lolote, jambo la ufunguzi wa markaz ama madrasa hii kwa ajili ya wale ambao wanaingia katika dini. Nadhani kama alivyosema Ismail Wachira ni kwamba hakuna wanaoelewa zaidi na wanaofahamu zaidi umuhimu wa jengo kama hili kama wale ambao wameingia katika dini, ambao ndio sisi. Sisi ndio tunafahamu umuhimu wa jambo kama hili, kwa sababu sisi tumeingia katika dini chini ya hii mijadala ya comparative religion. Ismail Wachira hakuficha, amesema ameingia dini chini ya kina Muhammad Saidi, na ukimuuliza Muhammad Saidi hata hana habari, hakumbuki yeye alifanya. Sisi wengine pia tumeingia chini ya wahadhiri, kama sio dawa ya hao wahadhiri wa nje hatungekuwa Waislamu. Mimi nilipenda Uislamu chini ya mahubiri ya Profesa Mazige. Alikuwa akija kule kwetu Nyeri, alikuwa akiletwa na Mwarabu mmoja, alikuwa na kampuni pale, kampuni ya unga. Mimi nitamtaja kwa sababu yule Mwarabu alifanya juhudi kubwa, pia ndiyo sababu yangu mimi pia kufika nikawa hata muhadhiri. Huyo Mwarabu ndio wenye Mombasa Raha, anaitwa Abdulatif. Allah amjalie baraka na amfungulie milango ya riziki.
Amin. Amin.
Alifanya makubwa ambayo nadhani mpaka saa hii yeye hakumbuki. Yeye ndiye alileta Mazige kule. Mazige amekuja, sisi tumesikiza mihadhara pale, tukanukuu, na kama yani mimi na Ismail Wachira nimeona kama ndugu moja, kwa sababu kama alivyosema yeye alikuwa Mkatoliki, ametoka kwa familia ya Wakatoliki tupu. Mimi ndivyo nilivyotoka mpaka saa hii. Kwetu mapapa tuko nao, mafadha wamepanga laini hivi, wajomba zangu karibu wote ni mafadha. Mimi peke yangu na mke wangu, maana sasa mimi nikisha silimu nishakuwa Muislamu kama mlivyosema. Nilisikia ustadhi hapa alisema unasilimu na mali zako na kila kitu chako, unaona. Sasa mimi na mke wangu ndio Waislamu peke yetu katika familia, lakini tunaheshimika ndani ya family.
Allahu Akbar.
Uislamu tumeuweka na heshima pale mpaka unaheshimika kuliko hayo makanisa yao. Takbiri!
Allahu Akbar.
Mimi nikimalizia nimkaribishe rafiki yangu na ndugu yangu Abubakar Koech. Huyu naye tumetoka naye mbali. Tukianza hii mihadhara bado tulikuwa na yeye, tunamuita mzee mwenyewe huyu. Unajua wengine wanatuona tu hapa, lakini tumetembea. Wengine hawa wametoa umvi, hawajatoa umvi wakiuza kanzu na kofia, wametoa umvi wakitegemeza kalima ya la ilaha illa Allah. Ustadh Abubakar, sitaki nipitishe muda ama niongee zaidi, na wewe njoo usalimie Waislamu hapa. Huyu mimi wa Nairobi, huyu wa Nakuru. Aye.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu warahmatullahi.
Baada ya kumhimidi Allah na kutaka rehema na amani zimwendee kipenzi cha umma na kipenzi cha Allah na si mwingine ila ni Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwanza kabisa nachukua fursa hii kumshukuru Allah, pili kushukuru yule ambaye kwamba alichukua fursa hii kutukumbuka na kutualika, naye si mwingine ila ni kikundi cha da'wa cha Jumuiya ama Judea akiongozwa na Amir huyu. Katika kikao ambapo kwamba ilihudhuriwa na wahadhiri ama wahubiri wa Kiislamu takriban wahubiri 23 kutoka Kenya nzima, wakamchagua kama amir ama kiongozi wa wahubiri wote wa dawa za nje katika Jamhuri ya Kenya. Waislamu takbir.
Allahu akbar.
Na alhamdulillah tumepata mwaliko kama huu, tulisema angalau tuache shughuli zote tuweze kushuhudia ama kufika kushuhudia mwanzo mpya wa wahadhiri. Leo tukiingia katika kila misikiti watu husema wanafanya kazi nzuri, lakini je, hao mnawasilimisha nyinyi mnawafanyia nini au mnawapeleka wapi? Kwa mara nyingi, kwa mfano tunasafiri katika safari zetu za dawa, utasilimisha mtu hapa, utakwenda sehemu nyingine utamsilimisha hapa, utamsilimisha. Je, mna mpango gani kuhusu hawa wanaosilimu? Kwa hivyo huu ama ujenzi huu ni naweza sema ni mwanzo mpya haswa kwa wahadhiri, na kama alivyosema shekhe wangu aliyezungumza hapa ni kwamba bado haitoshi. Tukisilimisha watu na kutu tukiwatuma hapa haitoshi wao kulala, kula na kukaa hapa. Inahitaji sehemu kubwa ambayo kwamba itakuwa ni sehemu ambayo kwamba ni ya wahadhiri. Kwa hivyo jambo ambalo kwamba ningependa kuzungumza kwa ufupi, kwa maana mengi yamezungumzwa na mashekhe wangu, na lengo la msingi watu lao kufika katika kongamano hili ni kujuana. Wahadhiri wengi hatujuani, wengine tunaona katika Facebook, wengine tunaona katika nini. Utanipata pengine nafanya muhadhara katika eneo lako, kwanza afunga muhadhara kwanza, nani amkupatia fursa ufanye muhadhara hapa? Umepata wenyeji wa mji. Mambo kama haya tunapitia sana. Kwa hivyo wahadhiri wakijuana itakuwa kuna heshima, utampata mwenzako akifanya dawa badala ya kumzuia mfanye nini, wewe ni kumwongezea nguvu. Jambo ambalo kwamba nitazungumzia ni kuhusu changamoto. Kwanza kabisa katika swala la mali, mashaka wamezungumzia, mtu wa kwanza kutoa mali yake yote kwa ajili ya dawa ni Bi Khadija, mke wake Mtume. Alitoa kila kitu akabaki fukara, ndugu zangu Waislamu, kwa ajili ya dawa, Uislamu ukaweza kutufikia. Jambo lingine ni kwamba leo wahubiri wanalala msikitini, wahubiri wanalala, ndio unaona wahubiri wanalala katika magesti wakati mwingine, kwa maana unakwenda sehemu misikiti zimefungwa, hauruhusiwi, unasema hapa kuliibiwa amplifier, hapa mara kuliibiwa speaker, hauruhusiwi kulala msikitini. Changamoto kama hizi ndio zinafanya wahubiri wanalala katika magesti, lakini hatupendi watu kulala msikitini, ndio imani inazidi kuongezeka. Jambo lingine ni katika changamoto tunazopatana nazo, kwa mfano wengi ambao kwamba walioingia katika mtandao wa TikTok na wakashuhudia kisa ambacho kwamba kilitupata sisi baada ya kufanya muhadhara katika mji wa Narok, na akaweza kusilimu mmoja katika kijana wa mchungaji. Na baada ya sisi kwenda katika mji ambao kwamba ulifuatia ulikuwa ni mji ambao kwamba yule kijana ametoka, na yule pasta kupata ujumbe ule aliweza kuwatia fitina wale Masai, wale watu wa Masai, wale Masai. Kwa hivyo siku hiyo tukimalizia muhadhara wetu, ikiwa ndio siku ya mwisho, mwendo wa saa 11 tulishuhudia ile halaiki kubwa ya watu zaidi ya 300 na marungu, mapanga. Basi ilikuwa ni nusura sisi kufa, kwa maana watu walikimbia mguni ponye. Hapo ilikuwa ni mguni ponye, mguni saidie, amplifier zilivunjwa vunjwa, kila kitu kilivunjwa vunjwa. Bahati nzuri siku hiyo walinitafuta, kwa maana alhamdulillah kanzu zote zilikuwa chafu, sikuvaa kanzu siku hiyo, nikavaa nguo za kawaida tu. Kwa hivyo kuna shida, huyu Abubakar ni nani? Kwa maana alikuwa anangojea kanzu. Alafu kidogo ikawa sasa yule mama ambaye kwamba ni jirani, ambaye kwamba alikuwa ni Mkikuyu, ndio kanistiri. Kasema jifiche huku, jifiche huku. Pale kulikuwa na machungu za safuria na nini, akanifunikia pale. Mpaka baada ya Wale Masai hasira kuisha na kutulia na nini, ndio baada ya magharibi magharibi nikatolewa pale katika pale jikoni, ikawa ni nusura yangu. Kwa hivyo wahadhiri wa Kiislamu ambao kwamba wanatangaza kalima la ilaha illallah wanapitia magumu mazito ambayo kwamba leo hatuwezi kuyazungumzia yote, muda ni mfupi. Changamoto nyingine ambayo kwamba wahadhiri wanapitia, nikimalizia dakika moja, ni kwamba baadhi ya maimamu, sio maimamu wote, baadhi ya maimamu wanaona mbona hawa watu wanakuwa maarufu zaidi, haswa mimi nikizungumzia masala ya Nakuru pale napotoka. Kwa maana siku moja nikiwa katika muhadhara niliona tu Land Rover ya polisi imesimama, kashindwa kuna nini leo? Bwana mmoja alikuwa ni deputy OCS, alikuwa ni Muislamu, kaniita kaniambia kuna ripoti imefika kule police station wanatakikana kule. Basi nilipofika pale OCPD mwenyewe kwanza alisimama, akaniambia Abubakar Koech, karibu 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 karibu. Sasa wale waliofikiri pengine nakwenda kuhukumiwa, kwanza akakaribishwa kwa uzuri, akaniambia jamani, mimi nakuonya kufanya pale muhadhara pale mbele ya msikiti, fitna zimekuwa nyingi sana. Fanya hivi, mimi niko tayari kukupatia permit ufanye Moi Garden, yani kuna gari lilikuwa pale Nakuru, nikuandikie permit sasa, lakini pale msikiti wachana nao. Hata siku ya Idi kulikuwa na kundi mbili zinataka kupigana kwa sababu ya kuswalisha, yani kiwanja Idi, nani ataswalisha nani asiswalishe. Kwa hivyo nakuomba, kazi unafanya ni nzuri. Wewe ni Mkristo si Muislamu. Anaona kazi tunayofanya anasema ni kazi nzuri, anasema japo pengine basi watu walishangaa kuona mimi nimerudi. Baada ya asri nimerudi nikasimama msikitini nikawaeleza Waislamu hali ilivyotokea. Basi msikiti kapasuka mara mbili, ndugu zangu Waislamu, watu kutiana mangumi kweli kweli kutokana na jambo kama hilo. Kwa hivyo sisi kama wahadhiri wa Kiislamu, kama alivyosema Sheikh hapa, wengine wamewacha hii kazi kwa mitihani wanazopata. Wengine sasa hivi wamekuwa ni mafutibola. Ukiwapata njiani wanacheza mpira, wanatupa, wanacheza mpira. Wahadhiri ambao kwamba walikuwa ni wahadhiri wazuri wa kutegemewa, wahubiri ambao kwamba walikuwa wakisimama jamani wanajaza kiwanja, lakini leo ukimtajia kazi ya dawa anakwambia kama ni hiyo wacha. Kuna kijana nilitembea naye katika vita hivi vya Suswa, alikataa akiona shuka nyekundu tu ya Masai, hata si Masai lakini shuka nyekundu mbio. Yaani kidogo karibu atoke na uchizi kuona, yani kuangalia jinsi siku ile aliponea chupuchupu kiasi cha yeye kufa. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tunahitaji kwa wale ambao kwamba ni wachache na wanafahamu kazi tunayofanya kushikamana na sisi na kutunga mkono ili kazi kama hizi ziende inshallah. Wabillahi tawfik wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.